Na akafanya mkutano na viongozi wakuu wa usalama wa eneo la Mashariki ya Kenya na kaunti ya Meru katika juhudi za kuboresha usalama na kuangamiza wizi wa mifugo katika eneo hilo. Waziri wa usalama Kithure Kindiki alikuwa eneo la Thera, eneo bunge la Mutuati, kaunti ya Meru, ambako alikutana na viongozi wakuu wa vitengo vya usalama wa eneo la Mashariki ya Kenya katika juhudi za kukabiliana na ugaidi eneo hilo, hususan wizi wa mifugo ambao umekithiri.
We have made some steps, but still we have continued to experience attacks. And therefore the purpose of today's meeting was to review our strategies, even as we escalate the fight against cattle rustlers and bandits.
Waziri Kindiki, ambaye ana imani serikali itakabiliana kikamili na ugaidi na wizi wa mifugo, ameweka wazi kuwa serikali imeongeza kambi za vitengo maalum vya usalama katika kaunti ya Meru na eneo zima la Mashariki ya Kenya.
This administration is committed to eradicating banditry in Kenya and livestock rustling. These criminals have occasionally succeeded, unfortunately leading to loss of lives, sometimes even injuring our officers. But I think there are no two ways about it. Kenya must succeed in eradicating banditry.
Kindiki vilevile, japo amesema kuna haja ya kufanya zaidi katika vita hivyo, amewapa heko maafisa wa usalama akisema kuwa wanafanya kazi nzuri.
The last few weeks we have seen consistent attacks. And I must commend our officers because even if there have been attacks, much of the livestock that has been stolen has been recovered. We have a few that is still outstanding, including the latest attack which took place 3 days ago. The livestock that was stolen has not been recovered because of the weather and other complications.
Kadhalika, Kindiki amewataka viongozi wa kisiasa kutofanya siasa na suala la usalama, huku akiomba ushirikiano wa washikadau wote wakiwemo wananchi katika vita dhidi ya ugaidi.
We have instructed our security agencies to make sure that the war against cattle rustlers is not in any way politicized. And any political leader who uses politics to complicate the war against banditry, legal action will be taken against them, irrespective of their political persuasion.
Waziri huyo aidha ameahidi kuongezwa kwa vituo vya serikali katika maeneo hayo, huku akisema wapo maafisa 140 ambao wanapokea mafunzo na baadaye watahitimu mwezi Disemba na watajiunga na vikosi mbalimbali maalum katika eneo hilo ili kupiga jeki juhudi za kukabili ugaidi. Tunarejea na yaliyomo michezoni baada ya pumziko hili.